Llahi wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fih wa zidna ya maulana hubban fih bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fih. Ilahi la nas'aluka radda alqada bal nas'aluka al-lutfa fih wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma arsala arrahmanu au yursilu min rahmatin tas'adu au tanzilu fi malakuti llahi au mulkihi min kulli ma yakhtassu au yashmulu illa wataha almustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu almursalu wasitatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu. Hakuna rehma yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataileta katika dunia, ima itoke kwenye ardhi au iteremke kutoka mbinguni. Kwa ufupi tu, kwa ajili nikizungumza urefu nitaambiwa umejichelewesha mwenyewe, na kila alozungumza hapa sema sitaki Arif achelewe, lakini inshallah majalisa amekuwa mazuri. Saa safa ma tushtara bil fulus. Al-Imam Ali al-Habshi asema hufika wakati ukaja wakati ukawa tamu, wakati kama ule, kisha ukafika wakati wataka kuununua huwezi kuupata. Hii safa ilokuweko hapa, huu uzuri uliokuweko hapa, huu utulivu uliokuweko hapa, huu utamu uliokuweko hapa, wallahi lau wafalme wa dunia wataiona raha iliyokuweko hapa, wangalitutoa wakakaa wao. Na kwa nini raha hii tumeipata? Kwa ajili ya kumtaja tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi ma dhakarnahu fil majlis illa wa tab. Hatumtaji katika majlisi yoyote mtume ila ale majlisi huwa mazuri, ngale uzuri ulivyokuwekwa hapa. Lau kama utamtaja yoyote asokuwa mtume hayawi mazuri kama haya. Kwa hivyo na mimi nitapenda tu kwa ishara ya mzee wangu Alhabiba Said Abubakar, na mimi nisikose nasibi kama hii ya nadhra na baraka na nafahati za mtume wetu Muhammad. Huu shairi akwambia hakuna rehma yoyote ambayo kwamba iko duniani kwa jumla illa wataha almustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu almursalu wasitatun fiha, ila mtumi ndiyo sababu ya kupatikana rehma ile ambayo kwamba iko duniani. Wa aslun laha, na ndiyo asli ya ile neema ni nani? Mtume Muhammad. Lakini ya'lamu hadha kullu man yaqilu, atakaoyajua haya ni mwenye akili. Kama huna akili huyajui, wajiona wapata pata tu wewe, lakini mwenye akili ajua kuwa lolote la neema, la kheri, la baraka, la rahma, wasita wake ni Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Fa anta babullahi ayu mri'in atahu min ghairika la yadkhulu. Wewe mtume ndo mlango wa Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote akenda kwa Mwenyezi Mungu bila kupita mlango wa mtume, mtu huyo hafanyi nini? Haingii. Sasa tukitaka kuingia mlango wa Mwenyezi Mungu ni kupitia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya yako wazi katika hadithi. Leo kitu kikubwa chenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni swala, au sio? Swala ndo kitu kikubwa cha kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati ukisimama kuswali usema Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya, wamuelekea tu Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini Mtume akwambia swallu kama raaitumuni usalli. Hata kule kufika kwa Mwenyezi Mungu mpaka upite njia ya nani? Nawe sema swallu kama raaitumuni usalli, waambie watu nawe. Ila ukilisema hilo iwe kuna tasalsuli mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata katika swala hatuwezi kuswali ila kama alivyoswali nani?
Na hapa kuna nukta moja taka watu wafahamu. Mtume asema swallu kama raaitumuni, swalini kama ni mulivoni, sio kama mulivoni nilivyowafundisha. Kuna kufundishwa na kuna kuona katika kufundishwa. Ndio sisi twasema katika tarika zetu, ule shekhe lako muangalie anavyofanya na we ufanye kama yeye. Mimi naswali kama alivyoswali shekhe langu, swallu kama raaitumuni. Yeye ametufundisha, sio? Lakini hakukoma alivyotufundisha, swalini kama nilivyowafundisha. La, kuna vitu vingine madadi yake yako katika nadhra, utamu wake uko katika nadhra. Ukikosa nadhra hukosa ule utamu, au sio? Na hakuna kitu tamu kama nadhra. Hata kesho siku ya Kiyama utamu mkubwa uko katika nini? Kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa sallu kama raaitumuni. Ukenda kwenye hija, si tumefundishwa hija, lakini la, haikutosheka mpaka mwaka ule wa mwisho mtume alipokwenda hija aliwaambia masahaba nini? Khudhu anni, hivi mnavyoniona mimi ninavyofanya na nyinyi fanyeni kama, pamoja na kuwa nimewafundisha, lakini kuna kitu cha kuona. Kwa hivyo fa anta babullahi ayyumri'in, wewe Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlango wa Mwenyezi Mungu, mtu yoyote atahu min ghairika la yadkhulu. Ukitafuta shortcut ya kwenda hufiki. Kwa hivyo hatuna njia sisi ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona utamu wa majlisi kama haya. Mwenyezi Mungu ayadumishe baraka, Mwenyezi Mungu adumishe neema, Mwenyezi Mungu atupe tukula tunaoyataka, na haya tulioyasikia Mwenyezi Mungu atutie katika akili yetu na fahamu yetu. Tumesikia hapa mingi, nataka nukta nyingine moja tu nieleze. Watu zamani walikuwa wakiongoza kwa nadhra. Umesikia hapa Sharif Said amekwenda War kule akasilimisha watu alafu muallafa. Hakuwa ni khatibu, hakuwa ni nini, alifanya kwa akhlaq. Leo zilipokosekana akhlaqi katika nafsi zetu, katika miondoko yetu, imekuwa maneno ni mingi sasa. Zamani alikuwa hakuna wenye kuzungumza, walikuwa wako wenye kukuongoza kwa tabia zao. Sasa tabia zilipopotea, kukaingia pahali pake mazungumzo mingi. Leo hakuna watu wenye hutuba nyingi kama sisi. Kila mmoja ni khatibu, kila mmoja ni mzungumzaji, kila mmoja aweza kukaa hapa akazungumza na kila msikiti kuna si khatibu mmoja, makhatibu 100. Lakini athari zake ziko wapi? Kwa ajili athari haziko katika mazungumzo, athari ziko katika vitendo. Kitendo chako ndo athari kubwa kuliko mazungumzo. Lisanul hali afsahu min lisanil, twasoma kila siku hiyo eh? Lisanul hal, mtu akikuona huyu hasemi urongo, le darasa kubwa kuliko kuja kumwambia hapa urongo ni haramu, urongo ni haramu, ni hivi hivi. Akitoka ndo wa kwanza kukuita kukuambia urongo. Bwana tusisengenye, haifai. Ukitoka njoo njoo nikupe habari, itaathiri wapi? Hakuna kuathiri, twapumbazana tu sisi, twaingia misikitini tukipumbazana kwa jini. Nafsi zetu zimeharibika, hali zetu zimeharibika, imekuwa hata mazungumzo yetu hayana taathiri yoyote katika wale ambao kwamba tunawapatia. Kwa hivyo ikhwatal iman, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa mtu akimuona tu, bali kulikuwa na watu walikuwa wakimtukia Mtume, wakimtukia sana mpaka wako tayari kumuua, lakini walipomuona Mtume tu wasema inna hadha alwajh laysa biwajhi kadhab, huu uso huu si mrongo huu. Ule kuona uso tu ujulikana huu uso si mrongo. Wajua uso huu, waza mtu akakuona akakujua huu mrongo. Na Qur'ani imekuja nasiyatin kadhibatin, Khatia. Oza wale watu wenye ilmu wale, oza ukenda kwake kumwambia kitu, ile kukuona akaja huyo haja kunidanganya, lakini njoo nidanganye tu. Kwa ajili uso wako tayari wazungumza kwa wewe ni umrongo. Na kuna nyuso nyingine ukiziona unaziona kwa ni nyuso za ukweli. Sasa zile nyuso ambazo kwamba ni za ukweli, mtu kama yule hata hana haja ya kuzungumza kabisa. Ukikaa na yeye tu wabadilika. Na mmoja ni huyu Sheikh Ramadhani. Na hii mifano iko mingi huku kwetu. Tulipata watu kama hawa, wa ala rasihim Alhabib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Huu ni bwana katika mabwana, huu ni mtu katika watu, huu ni mtu alisomesha akatoa umma, lakini alikuwa si mzungumzaji. Alikuwa yeye jalsa zake ukenda ukikaa na yeye tu wabadilika. Ile kukaa na yeye, je, lawezekana? Wakiwa watu kama wale wako yawezekana. Alikuwa ukikaa katika jalsa yake wabadilika. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia, na sisi tuliokuwa nyuma Mwenyezi Mungu aturahamu, atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu azitengeze nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu azitengeze nafsi zetu, Mwenyezi Mungu atengeze mambo yetu, Mwenyezi Mungu azitengeze nyumba zetu, Mwenyezi Mungu awatengeze watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengeze makazi yetu. Kila liloharibika Mwenyezi Mungu alitengeze, na kila lilokuwa liko jongo Mwenyezi Mungu aliweke sawa. Kuna watu wenao maradhi, wenao hamu, wenao dhiki, wenao matatizo. Ya Rabbi, kwa baraka ya jalsa kama hii na baraka tuliowataja, tuangalie kwa jicho la rahma. Ya Rabbi, kila mmoja mpe unalolitaka, kila mmoja mpe analolitaka. Ya Rabbi, tusitoke katika jalsa kama hii ila na nyoyo.